Na gawio linatolewa kwa manufaa ya wanahisa ambao ni wananchi wenyewe. Na kwa nafasi hiyo, Mheshimiwa Jerry Silaa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge, endeleeni kusimamia kwa karibu zaidi taasisi na mashirika yote ambako uwekezaji wa umma upo. Nitazifikisha salamu zako kwa Mheshimiwa Rais kama ulivyoomba, lakini pia napenda ni muombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa vile yuko hapa na katibu tawala wa mkoa, hebu mtumie nafasi yenu kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Dodoma kuweka akiba kwenye mabenki yetu na hasa benki yetu ya NMB. Najua wanauza sana mifugo. Sasa wakiuza waweke fedha NMB baada ya minada. Kaeni tu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda nimalize hotuba yangu kwa kutoa tena rai kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kuweka fedha benki. Na napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa benki ya NMB ni mahali salama pa kuweka fedha zao. Panalipa. NMB inalipa. Na wale wanaopenda kuwekeza kwenye hisa basi waendelee kununua hisa za NMB ili kuiongezea mtaji na kuendelea kupata huduma zilizo bora na za kiwango. Benki hii ya NMB inakuwa kwa kasi na inabaki kusimama kuwa ni kielelezo sahihi cha aina ya sekta ya fedha, aina ya mabenki tunayoyataka, lakini pia ni kielelezo sahihi cha sera ya ubinafsishaji wa mashirika, lakini ubinafsishaji wenye tija. Ninawataka NMB mdumishe siri yenu ya mafanikio kama ambavyo imeelezwa hapa na mwenyekiti wa bodi, ametudokeza hapa. Uongozi bora, good leadership, lakini mmesema pia strong technical team, lakini vile vile clear vision and goals. Shule niliyosoma mimi kidato cha 5 na 6, moto yetu ilikuwa ni kwamba maintain the standard of Ihungo. Sasa ninawataka na nyinyi maintain the standard of NMB. Kwa mara nyingine tena ninakushukuru sana mwenyekiti wa board, nawashukuru sana management nzima ya NMB, naishukuru sana Wizara ya Fedha na msajili wa hazina. Nina imani kwamba hamtasusia kunialika tena kwenye hafla kama hii mwakani. Lakini nimefurahi kwamba mmesema mnao ujasiri wa kuleta gawio kubwa zaidi, kodi zaidi na corporate social responsibility. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa. Na tuna matumaini makubwa kwa sababu mimi na ndugu yangu Waziri wa Fedha na Mipango tunawiwa sana na mahitaji makubwa na kiu kubwa ya Watanzania kupata maendeleo makubwa.
Kwa hiyo kwa kweli kwa gawio la leo mmeifanya asubuhi ya leo kwangu kuwa njema sana. Na nitakapokwenda kumpokea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hii itakuwa ni habari ya kwanza nitakayomfikishia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.